Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Haya, natosha, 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 natosha. Mama Bocco, leo sasa mmewazima midomo kabisa watani wenu. Umefurahi hujafurahi?
Nimefurahi japokuwa sio kama ile iliyokuwa Ally Kamwe aliongea kwamba oh, sisi hapa ndo sisi itakuwa kama vile walivyotuzimisha na kutufunga na tukafungwa na Azam.
Angalia, ehe.
Aliongea Ally Kamwe kwamba na leo sisi ndo tuazimisha, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, na alitamba kwamba ile ina maana leo ilikuwa,
Simama hivi, ehe. Ndio.
ina maana leo ilikuwa tufunge tena.
Wakati unakuja kwenye hii mechi pressure ilikuwaje? Ulikuwa unajua na leo mtafungwa au inakuwaje?
Mimi sijakuwa na pressure, sikuwa na chochote,
Kwa nini ulikuwa na pressure na wakati wamewafunga kwenye hii timu kubwa?
nadhani nilikuwa nimeongea nikaambiaje, mimi katika mambo kama haya ili nimeona kama bonanza, lakini kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga tukileta mpira hapa tucheze nao hatotuweza.
Ulikuwa unaamini hilo?
Niliongea babu. Sijibofu, kwani hujasikia?
Nilisikia maneno yako.
Niliongea.
Ukasema leo mtawafunga.
Si uliongea?
Ah, nilikusikia.
Nimeongea na nikasema, na leo pia ndo kama hivyo. Nadhani sisi yani
Kwa hiyo hapa mtakuwa mnawasimanga mwaka mzima.
hatuna shida ya kuwasimanga mwaka mzima kwa mashabiki kwamba
Maana walikuwa wanaongea sana mafunga mfululizo, sasa zamuni mnawajibu.
mimi siwezi nikakwambia sijibofu kwamba eti tuongee kwamba tutawasakama hawa, sio kweli. Hii ni michezo ambayo tulichanganyikiwa wachezaji, mashabiki na mashabiki. Tulipeleka ili mechi na mechi tumefungwa, mechi na mechi tulifungwa.
Angalia kamera kule mbele, angalia kamera ndio.
Kwa hiyo sisi kama hapa mashabiki kwa mashabiki tulijaribu tuone, je, wachezaji wa Simba na Yanga mashabiki wanaweza? Leo tumeona mashabiki wa Simba na Yanga, mashabiki hawajiwezi, ila mashabiki hawajiwezi, mdomo wanaongea, lakini mashabiki wa Simba wameweza, hata tumewafunga 2-2.
Wewe sogea bwana. Yaani mashabiki wa Yanga kwenye mpira hawajiwezi. Ila kwenye mdomo wanawanyooshaga. Nani aliyokufurahisha kwenye kikosi cha Simba, Mzalamo na nani uliwaona pale? Nani aliyokufurahisha?
Kwanza tulivyofunga tu wakakimbia.
Yaani mlipofunga goli wakafanyaje? Wakafanyaje? Wakakimbia. Wakaenda wapi?
Wamekimbia.
Wakatoroka.
Yapi wamerudi tena, tukarudisha, tukaambia nyimbo, wamerudi. Wamerudi. Wamerudi, tukafunga tena la pili. Wanashukuru Mwenyezi Mungu. Mpira umesikia? Umesikia baba?
Ndio.
Umesikia baba?
Nakusikia.
Umesikia?
Nakusikia.
Yaani huu mpira tuliamua kwamba tumecheza cheza huku, wakubwa wa mechi wametufunga, wa mechi wametufunga.
Wakubwa? Wakubwa mwecho mwafunga kivipi?
Si Yanga ameshatufunga,
Yanga mafunga
ameshatufunga Yanga.
leo si mwafunga?
Wakubwa ameshatufunga, tumekubali.
Kwa hiyo kwenye msimu kwenye ligi pia mtafungwa. Unataka kuniambia msimu kwenye ligi pia Yanga watafunga?
Watufunge Yanga wenyewe wakubwa,
Kuna dalili ya ubingwa au?
sio kweli.
Ni dalili ya ubingwa au?
Hii mimi siwezi kusema kwamba huu uwezo wa kuwa kwamba eti kuhusiana na mechi hizi za ligi za kuchukuana mashabiki kwa mashabiki kwamba eti sisi tutakuwa tunawafunga hao, sio sisi. Sisi tumekubali huku na tumejitahidi, na maana kama vile Ali kama mwanangu namwambia pole sana Ali.
Ali Kamwe unamwambiaje? Unamwambiaje Ali Kamwe?
Ali mwanangu.
Muimbie Ali kidogo wimbo, muimbie Ali wimbo.
Ali mwanangu, simwambii mwimba Ali mwanangu Ananihudumia mimi, sikufichi.
Ally Kamwe
Ally Kamwe mimi ananihudumia.
Anakuhudumia? Hebu angalia kamera, anakuhudumia nini Ally Kamwe?
Ali mimi nikiwa na shida, nikiwa na njaa ananipa hela. Kwa kusema kweli, haki mna mtume. Na kuna watu walisemaje, Mama Bocco, wanachukua Ali kwa Ally Kamwe, kwa hiyo Albadili itakufika. Mimi Albadili hanifiki sababu Ali sijaongea naye kwamba kusema eti sijui Ali, mimi nakwambia Simba imefanya hivi hivi, sio kweli.
Kwa Ali haumuombea Albadili Ali? Ally Kamwe. Ally Kamwe Albadili haimkuti kwenye maombi yenu yale.
Hajafanya kisa.
Kwa Ali hamna Albadili.
Apate Albadili.
Si jasusi yule jasusi.
Ali hampati Albadili hata siku moja. Albadili itapata viongozi wetu.
Wa Simba.
Wa Nuksi.
Tena.
Lakini Ali apati Albadili.
Sasa jasusi anatoa wapi taarifa pale Simba?
Anapewa na wale wanaompa kwenye timu yetu, wanayempa Ali.
Nani sasa?
Ali hawezi kuongea.
Nani anampa?
Watajua wenyewe huko mbele.
Wewe niambie tu, wewe si friji lako naye Bocco. Nani anampa? Nani anampa Ally Kamwe habari?
Sisemi, ila Ali anapewa taarifa.
Mimi nimeshapeleka kwa matajiri.
Ndio.
Niambie nani anampa Ally Kamwe?
Yeye anapewa taarifa na anasema na ndio maana Ali haimfiki kwa sababu anaotoka kwenye kikosi chetu, yeye ndo anamwambia, Ali haijui.
Kwa hiyo Albadili haimkuti Ally Kamwe. Kwa Ali unamkubali?
Ali mwanangu sana.
Ali na Ahmed Ally nani unamkubali sasa?
Ali ananipa hela nikiwa na
Yaani Ahmed Ally na Ally Kamwe nani unamkubali?
Ali nikiwa na shida ananipa hela.
Ahmed Ally hakupi.
Sitaki kusema.
Furahi hapa namna mambo.
Kabisa, poa.
Uko fresh?
Fresh.
Mmewazima leo?
Tumewazima midomo Ally Kamwe
Midomo? Inaonekana kabisa kwamba kwenye mdomo wapo, mpira hamna.
Hamna kabisa, hamna shughuli.
Shughuli hamna.
Hamna shughuli.
Bodyguard wao unaona anasukuma tumbo langu.
Amesukuma tumbo lako kwa sababu anajua tumewazima.
Kwa hiyo mnawaambia nini tena mkirudiana?
Tunawaambia kwamba wajipange, waanze upya.
Lakini wanasema mwamuzi amewaonea.
Hajawaonea. Sisi ndio ubaya ubwela.
Kwa hiyo leo mnalalaje leo?
Tuna furaha, miguu juu kabisa.
Miguu juu.
Wameona semaji, wameona Tobias amefanya mambo yake.
Tobias. Bonge moja goli.
Na Dr. Mo wameona alivyofunga goli letu. Yaani hana mbambamba.
Dr. Mo anampa zawadi gani leo?
Mimi ndo najua. Special for yeye.
Special kwa nani?
Kwa Dr. Mo.
Kuna zawadi umemwandalia?
Ndiyo nimemwandalia.
Na hii zawadi unampatia lini?
Nikitoka hapa naenda kumpatia hiyo zawadi.
Dr. Mo.
Dr. Mo ndio.
Wewe unamwambia Dr. Mo popote alipo ana zawadi yake.
Popote alipo na zawadi yake, mimi kama Mary na zawadi yake.
Je, Tobi?
Tobi, yule familia yangu naenda kumpa zawadi najua, ila Dr. Mo ndo na zawadi yake.
Zawadi ya Dr. Mo tutonye basi zawadi gani?
Siwezi kuwatonya. Na zawadi yake private.
Unakubali kile alichokifanya au ni ulikuwa unamkubali tu siku zote?
Namkubali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka leo alivyofunga goli namkubali.
Kwa Dr. Mo yule akienda kwenye Yanga anasajiliwa.
So Yanga. Klabu ya Simba ndo anasajiliwa.
Anaweza kucheza namba nani pale?
Namba yoyote anacheza.
Kwa pale unaweza ukamtoa nani ukamweka Dr. Mo?
Hiyo private.
Mutale au? Mutale au?
Mutale sawa.
Anatoke. Kwa Mutale anawekwa benchi na Dr.
Anatoka.
Mo.
Anaweka mwana. Ndio. Sio friji bovu. Friji langu linagandisha.
Sasa unampa nini Dr.
Friji lako la kanisa.
Mo?
Siwezi kusema kwa sababu amefanya kitu cha tofauti. Ndio.
Kwa ile goli la Ndondokela.
Sio Ndondokela.
Kaokota dodo chini ya nani? Dodo chini ya mnazi. Hivi umeangalia lile goli kwanza jinsi lilivyofungwa fungwa?
Hapana. Nimeangalia, ndio.
Limefungwaje fungwaje?
Amefungaje?
Lile goli mchezaji wetu kaurudisha kwa golikipa bila mawasiliano. Ndio Dr. Mo kaona ule mpira unatambaa peke yake.
Hamwezi kukubali ukweli, hamwezi kukubali ukweli.
Kaenda kaokota dodo chini ya mnazi.
Hamwezi kukubali ukweli.
Sasa sikilizeni. Huu mchezo wenu wa Ndondokela aka chupili chupili na tatu wenu Mwalogo, siku nyingine mkiitisha
Ndio.
Itaje tatu vizuri, una mwanasheria?
Tatu vizuri. Waite tatu
kwanza
Tatu Malogo.
vizuri.
Tatu Mwalogo nilivyomuona tu kwenye pichi nikasema biashara hapa imeshaisha. Asema Tatu Malogo si ndio anakulaga kamba kila siku kwenye ligi kuu huyu, au sio huyu?
Hapana. Hapana, hapana.
Kila siku.
Wasiongee hivyo.
Kwanza ndugu yangu mwandishi wa habari,
Tatu Mwalogo ni mwamuzi mzuri, wasiongee hivyo, wasimchafue.
kwani anakulaga kamba kwenye ligi kuu?
Wasimchafue.
Kwani anakulaga kamba kwenye ligi kuu?
Inategemea na mchezo.
Zilikuwa zinafanyika faulo na meza. Penalty kule tunanyimwa. Sasa hapa kuna mwamuzi hapo. Mimi nimekwambia waamuzi leo wana marais mengi.
Kama hujala ugali huwezi kuelewa.
Ala.
Kuna vitu vinatumia ugali, kuna vitu vinatumia uchezaji wa mwamuzi. Kama wewe Umeona mchezaji wako hajala ugali, huwezi kuelewa. Lazima utasema mwamuzi anatetea.
Yanga wajala.
Hajala.
Kwanza mchezo wa leo ulikuwa na mambo mawili. Moja, Tatu Malogo na linesman wao wote wa mchongo. Mbili, huyu msemaji wao ame. Yeye mwenyewe wa mchongo. Huwezi kuniletea wachezaji wanaocheza ndondo cup. Wewe kwenye mechi hii umenionea pasi milioni hapo. Kwa sababu taarifa ambayo ilikuwa imezagana ilikuwepo kwamba unakuja kucheza mashabiki tunaoshinda kwenye nani, tunaoshinda kwenye media. Mimi nilikuwa najua kabisa hapa atacheza nani, atacheza jibi mbili yule, atacheza pasi milioni. Haya, kashaisha anaitwa jibi mbili. Sasa wewe umemwona jibi mbili, umemwona jibi mbili hajacheza. Haya, yule Kisugu amecheza? Hajacheza. Hao walikuwa wapi? Lakini tumeona wachezaji wote under 20. Kwa hiyo tamasha kama
mbona unatukana? Umesema mama nini?
Anatukana. Hatutaki ushabiki kwa kutukana, hatutaki. Tunataka muongee kitu ambacho kimenyooka. Jibi 64 alikuwa kwenye benchi, hamjamuona?
Alikuwa Alikuwa anafanyaje?
anafanyaje? Si ndio? Alikuwa kwenye benchi la ufundi.
Alikuwa anafanyaje?
Alikuwa hapo kaka kwenye benchi la ufundi.
Anafanya nini? Tatu Mandala, Ngoja, Mandala unamjua Mandala?
Kwenye benchi la ufundi alikuwepo.
Alikuwa ni dokta. Kazi ya Mandala ilikuwa ni kuvunja nazi.
Bunduki hiyo.
Ngoja, kazi ya Mandala leo.
Taratibu, bunduki hiyo.
Kazi ya Mandala, unajua kazi ya Mandala leo unaifanya? Kazi ya Mandala leo ilikuwa ni kuvunja nazi. Sasa mpira kama huo jamani wa ukinyemba.
Vitu ambavyo havijashauriwa kwenye mchezo haviwezi kuonekana.
Ni mambo ya ukinyemba.
Sawa. Sisi tupo kwa ajili ya mchezo, mchezo umenyooka. Ahmed wamemwona hajacheza. Kwani amecheza hajacheza?
Nani?
Ahmed Ally.
Nani?
Tobi mmemwona mjamuona?
Tobi gani?
Tobi si mchezaji.
Ukimtoa Ame na wachezaji, ona yule anakimbia. Kwa hiyo bwana,
Wewe unaongea shabiki wako, una nguvu gani ya kuongea? Wewe unaongea
mimi nina nguvu kutokana na mchezo wenu wa chakubanga chakubanga.
Chakubanga ipi?
Mchezo wenu wa chakubanga.
Yaani boli lilopigwa.
Boli lilitoka wapi?
Dr. Mohamed Striker akapiga goli pa.
Kajiokotea goli chini ya mnazi.
Sasa
Yule Dr. Mo kajiokotea goli chini ya mnazi.
Nyie ndo dodo.
Nimekwambia lile goli hata mwanangu anafunga.
Hebu ngoja tuulizane vizuri. Yanga mnaonekana mko vizuri mdomoni, ila mpira hamna shughuli.
Sasa ngoja. Kwa hiyo hapa ngoja. Unasemaje? Rudia tena hiyo sentence.
Yanga kupiga ngendembo mko vizuri. Ila kusasambua mko vizuri.
Na sisi Ngoja kwanza.
ila mpira hamna.
Tatizo protocol haijafuatwa.
Protocol gani?
Protocol hazijafuatwa. Ngoja. Kwa taarifa iliyokuwa hapa inasemaje? Unamwona huyu? Kila siku unashinda kwenye media huyu. Huyu unamwona huyu? La anacheza huyu.
Au hujaniona uwanjani?
Amecheza wapi bwana? Amecheza wapi wewe?
Hajaniona.
Amecheza na Amecheza baada ya Zengendembwe.
Hajaniona.
Ngoja, mpira ulivyosimama mara ya kwanza. Ngoja.
Ngoja nikuonyeshe. Jezi zote zimeoa hapa, tulikuwa tunachezea nini?
Ngoja, mpira umesimama mara ngapi? Ngoja, mpira umesimama mara ngapi? Ngoja basi.
Wewe si mtu wa mpira. Ngoja basi. Ngoja. Unajua tutapiga kelele hadi kesho. Nataka tuongee fact. Mpira umechezwa dakika 35. Mwishoni huku nyewe mkaleta vurugu. Mkashindwa kumaliza mechi, si ndio?
Chanzo?
Hebu tuambie kwa nini mmefungwa goli mbili na mkashindwa kurudisha?
Ewa. Na goli zetu tumefungwa kichakubanga chakubanga kutokana na wachezaji wetu sisi. Ni wale kama naona kina Mwalimu Yanga, akina Godi Yanga, lakini kwao walipeleka wachezaji wanaocheza ndondo kapu.
Kina nani?
Ndio. Walikuwepo karibu wote ukimtoa yani pale ukimtoa nani?
Namuuliza swali,
Mtoe Ahmed Ally, mtoe yule Dr. mtoe Mzalamo, mtoe yule Dr. Mo, walobaki wote wanacheza ndondo kapu kaka. Sasa wewe kuna tamasha
Namuuliza swali.
Yule mzungu wa Simo Mo.
Wewe mzungu wapi yule kaenda kukaa kama geresha tu. Yule kaenda kukaa kama geresha
Bwana huyu bwana. Namuuliza swali huyu bwana. Yule alopigwa pushi akadondoka ni anaongea media gani?
Mimi sijai hata kumuona hata kwenye media bwana wewe.
Nyie ngoja nikuulize, ma influencer wenu leo nimewaona uwanjani. Godi, Mwalimu wameshindwa kujitetea, lakini kwenye kupiga mdomo wako vizuri. Kwa hiyo inamaanisha nini sasa? Kwamba Simba ni wazuri, kumbe uwanjani kwenye mdomo mmewaziri kwa sababu mmewafunga mara 6 mfululizo.
Mbona ndugu yangu mwandishi wa habari unielewi? Unaniona mimi? Walivyosema tunakuja kucheza mechi ya mashabiki. Mimi mwenyewe nimeshatoka Gongo la Mboto nikajua nakuja kucheza namba ya Dube pale. Mwisho wa siku nafika hapa KMC Mwenge nakuta mambo tofauti. Yaani kushoto kumekuwa upango na wakati tunaona kabisa kuna wachezaji wa Ndondo Cup.
Hoja pewa nafasi ya kucheza.
Utapewaje na wakati tunaona tayari kuna wachezaji wa Ndondo Cup pale?
Yanga mlikuwa mna Ndondo Cup kumbe leo.
Wewe umeshasema walikuwa hapa kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, pamoja, lakini unaona kwetu sisi tulikuwa tunakuja kucheza mchezo kama mashabiki.
Mbona wewe mbona hujacheza?
Sijapewa kwa sababu wachezaji walikuwa hapo Ndondo Cup, sijapewa nafasi.
Kwa maana Yanga walizidisha Ndondo Cup.
Sisi tulikuwa serious kwamba tunakuja kucheza mama nani.
Unamuelewa? Yaani kwamba Yanga Si mashabiki walikuwa na nafasi ya kucheza? Mbona hujacheza?
Ehe, sijacheza kwa sababu nilishaona kina mwalimu anajitosheleza, niliwaona kina Godi Yanga anajitosheleza, niliwaona kina nani wale kina Mama Wiga anajitosheleza, na ndio maana nikasema acha mimi nikae kunipige bla bla niendelee kuhanikiza kwamba piga Sasa huku kwetu sisi tulichukulia kwamba unakuja kucheza mechi ya kirafiki.
mpira uwezi.
Bunduki. Nilijua kabisa unakuja kucheza, lakini kule kwao wametuletea wachezaji wanaocheza ndondo kapu, sijui niliona.
Lakini mmefungwa.
Tumefungwa, tumenyang'anywa nani bwana, tumefungwa. Tumenyang'anywa kaka. Tumenyang'anywa haki yetu. Mpira hujaisha. Mpira hujaisha. Mpira umeisha pale.
Lakini Lakini umefungwa.
mpira umeisha. Mpira hujaisha.
Lakini umefungwa.
Mpira hujaisha. Wewe unajua kuna msemo unasema ishi mpaka Kuna msemo unasema ishi mpaka ishe.
ishi. Umefungwa.
Wewe unaona imeisha pale.
Sasa wanasemaje? Wanasema wao Simba ni kama Arsenal wamemaliza Krismasi vizuri.
Kaka Arsenal itoke wapi kaka? Unani mchezo dhuluma cha kubanga.
Tatu Malogo na waambia.
Baba, unamwona huyu Tatu Malogo? Huyu Tatu ngoja. Unamwona huyu Tatu Malogo? Sasa mwambieni wampe dabi ya kina Dube na kina Mpanzu kule kwao kwenye mwezi wa tatu aone. Achezeshe kama alivyochezesha leo. Aone kitakachokwenda kumtokea.
Nimeambiwa mmekosa hela bwana.
Nani? Nani hela nini? Yaani kwa dhuluma kama zile ukichukua pesa ya dhambi.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.